Nacho tamani au kiu yangu ni kwamba muda huu ambao tunaotoa kwa ajili ya Bwana ukapate kuwa ni muda ambao utaleta matokeo kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapojitoa kwa ajili ya Mungu ikapate kuleta matokeo kwenye maisha yetu, kwenye maisha ya kiroho, lakini pia kwenye maisha ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikupe nafasi kwa dakika moja au kwa sekunde mbili, msalimie jirani yako, mwambie ubarikiwe kuwepo nyumbani mwa Bwana. Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie. Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie ukapate kuelewa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale ambao hawanifahamu, ninaitwa Evanda Boshoo au unaweza kuniita Dr. Evanda Boshoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema, ametupa neema hii, na siku ya leo tena tunaenda kuendelea na somo lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wiki kadhaa zilizopita tulikuwa tukijifunza kwa upande wa somo la mabadiliko chanya ya kiroho na au kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumetembea nalo kwa takriban wiki 5. Kama ulikuwa unafuatilia, ninaamini kwamba Roho Mtakatifu anaendelea kukufundisha kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea pia na Sunday School ya siku ya leo, tutaenda kuangalia somo ambalo lina kichwa cha somo kwamba tumeitwa ili jina la Bwana liheshimiwe. Tumeitwa ili jina la Bwana liheshimiwe. Tumeitwa ili jina la Bwana liheshimiwe. Mtumishi wa Mungu mmoja akasema kwamba inabidi tumjue ni Bwana gani. Bwana Yesu atusaidie sana. Inabidi tumjue ni Bwana gani, kwa sababu mtu mwingine hapa labda ameolewa, mumewe anamuita bwana wangu. Sasa hatupo kwa bwana ambao ni wanadamu. Amen. Lakini pia katika ulimwengu huu wa roho kuna wanaojiita mabwana na kuna wengine wanajiita miungu. Kwa hiyo sasa kuweka sawa kabla hatujaendelea mbele, unaweza ukasema kwamba tumeitwa ili jina la Bwana Yesu liheshimiwe. Ili jina la Bwana Yesu liheshimiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maneno kama mawili hapo ambayo tutayaangalia. La kwanza ni kuheshimu, lakini la pili kuitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwenye kuitwa huku tutakuangalia pale tutakapokuwa tumeangalia lile neno la kusimamia, na tutakuwa tunaangalia pia na maandiko mengine, lakini neno litakalolisimamia ni lile linalopatikana katika waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Nadhani ni andiko ambalo tuko familia nalo sana, tunalifahamu, lakini naamini Roho Mtakatifu ataenda kutufundisha kwa namna nyingine sawasawa na yeye alivyokusudia. Waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Neno la Bwana linasema, bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndilo neno ambalo tutakuwa tukisimamia.
Basi naomba nianze moja kwa moja, na kwa sababu ni Sunday school tutakuwa tukaenda katika mfumo wa kuuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesema kwamba tumeitwa ili jina la Bwana Yesu liheshimiwe. Labda niulize darasa, unaposema kuheshimu unamaanisha nini? Kuheshimu unamaanisha nini? Twende haraka haraka kwa sababu ya muda. Kama unalifahamu jibu unaweza ukatusaidia. Iwe ni interactive class, liwe ni darasa la kila mmoja awe na mchango. Karibu watumishi wa Bwana. Hilo hilo unalofikiria ndio jibu. Yaani hilo hilo unalofikiria ndio jibu. Amen. Kuheshimu maana, karibu Baraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapozungumzia
Naona mic ina changamoto kidogo. Unaweza ukapaza sauti labda wakati wakiwa anarekebisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapozungumzia kuheshimu, ilivyo ni kama kutukuza ama kuinua. Ndivyo ninavyoelewa mimi, kutukuza ama kuinua ndivyo ni kuheshimu.
Kuto ama kuinua ni kuheshimu. Amen. Hiyo ni maana ya kwanza. Barikiwe sana mtumishi wa Bwana. Mchangiaji mwingine haraka haraka, karibu mtumishi wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa haraka haraka nikisema kuheshimu, maana yake ni kutambua, kutambua thamani ya kitu au mtu.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kila kitu, kila mtu ana thamani yake.
Mm-hmm.
Tulikuwa tunajifunza kipindi fulani kwamba kuna mtu ana, tuseme kuna lile kopo ambalo huwa linakaa kule sehemu ofisi kuu.
Mm.
Ile kopo ukilitazama unaona kama halina thamani, lakini kuna thamani yake. Ukiingia kule ukalikosa utajua kwamba hii kitu kina thamani yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni kutambua thamani ya kitu au mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Ukawa umeona mkono mwingine, ubarikiwe sana mtumishi wa Bwana. Karibu kaka Jackson.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa ameniwahi lakini ngoja ni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuheshimu ni kukiona kitu au mtu na kukipa thamani ama kumpa thamani kwa jinsi ambavyo anavyostahili.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Bwana. Nadhani tumepata sasa maana ya kuheshimu. Na mimi maana yangu haiko mbali na watumishi wa Bwana. Kuheshimu nimekiita kama kitendo cha kumpa mtu au kitu hadhi yake au thamani yake anayostahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Au inayostahili. Nikisema ninakuheshimu, ninapaswa kukupa thamani yako na heshima unayostahili. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini nikisema kwamba ninakuheshimu, lakini ile thamani unayostahili nikawa sikupatii, inamaanisha kwamba ninasema ninakuheshimu kwa unafiki. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ukweli ni kwamba sikuheshimu. Kwamba tafsiri hiyo inamaanisha kwamba tunaposema tunamheshimu mtu, inabidi aone matokeo ya matendo nitakayomuonesha kwamba ninamheshimu. Kwa mfano, akiniambia niweze kufanya kitu, inabidi niweze kufanya. Kwa nini? Kwa sababu ninamheshimu. Akiniambia niweze kutekeleza jambo fulani, inabidi nilitekeleze jambo lile kwa wakati sahihi alionipatia. Kwa nini? Kwa sababu ninamheshimu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hata Kwenye maisha yetu tu ya kila siku, kwenye maisha yetu ya kila siku, heshima ni ile hadhi au ni ile thamani anayopewa mtu. Tulikuwa tuangalia maana ya kuheshimu. Sasa heshima ni nini? Heshima ni hadhi au thamani anayopewa mtu anayostahili. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa mfano, kwa hali tu ya kawaida ya kila siku, sisi ni watoto, tuna wazazi wetu. Si ndivyo watumishi wa Bwana? Sisi ni watoto na tuna wazazi wetu. Na kama tuna wazazi wetu, wazazi wana mamlaka juu yetu. Wazazi wana mamlaka juu yetu. Ndio maana anaweza kutumia lugha yoyote anayotaka. Kwa mfano, anaweza kwambia wewe fulani, nenda kaniletee kile kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini? Kwa sababu anajua wewe ni mtoto wake. Na kwa sababu yeye ni mzazi na unajua nafasi yake kama mzazi, unajua nafasi yake kama baba au kama mama, utatii na utaenda. Heshima. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni vitu ambavyo tunavielewa. Lakini pia heshima kwa timu ile tunatoa heshima kulingana na ubora wa mtu au kitu. Ubora wa mtu au kitu. Nilikuwa nikizungumzia kwa upande wa nafasi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwenye upande wa nini? Wa nafasi. Na nafasi hii tumechukulia mfano wa mzazi, ni nafasi. Bwana Yesu atusaidie sana. Nafasi nyingine anaweza kuwa ni kiongozi. Unamheshimu kwa sababu ni kiongozi. Hamjawahi kusikia watu wanasema yani wewe una bahati ni kiongozi, usingekuwa kiongozi wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani maana kuna kakitu kanamlinda ambako ni nini? Kama asingekuwa kiongozi mambo mabaya yange. Bwana Yesu atusaidie sana. Una bahati wewe unajuana na rais wewe. La sivyo kwa anamheshimu kwa sababu ya nafasi aliyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini vile vile kwenye upande wa ubora sasa tunaangalia, tunaposema kwamba tunaheshimu kitu kulingana na ubora, ni jinsi kile kitu kilivyo na value, kilivyo na thamani. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukilinganisha na kitu kingine. Tunapozungumzia kwa upande wa ubora, tunakuwa tukilinganisha kitu fulani na kitu kingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mfano. Haga tunajaribu tu kuangalia mifano tu ya kawaida. Si ndio hivyo? Ukienda kununua wakati mwingine nguo, si ndio hivyo? Nguo unaweza kuta labda imedesigniwa vile vile, lakini ukakuta material ya nguo fulani ni tofauti na material ya nguo nyingine, si ndio hivyo? Alafu baadaye ukakuta kwamba muundo ni ule ule, wakati mwingine inaweza kuwa ina rangi ile ile, si ndio hivyo? Lakini wakakwambia hiki kitenge kinauzwa 25,000, hiki kinauzwa 18,000. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mimi najua bei ya vitenge, msijue nilijuaje. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo sasa unaona kwamba kitenge ni kile kile, lakini na maua ni siwaga, mnasema mnaangalia maua, si ndio hivyo? Waliniambia bwana hivyo na kununua kitenge, wakasema bwana kitenge ni ua. Eti ni kweli jamani? Kumbe kitenge ni ua. Kwa hiyo sasa, kwa hili ua ni zuri sana, okay? Akasema sasa hiki na hiki mbona maua yanafanana? Hiki 23,000, hiki 18,000. Kwa nini? Wakasema material. Kwa hiyo thamani ya kitu, kile kitu kinaheshimiwa na kuuzwa kwa bei ya juu kwa sababu gani? Kwa sababu ya ubora wa kile kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata kwenye kuheshimu baadhi ya watu, tunawaheshimu wale watu kwa sababu ya ule ubora ambao wanao. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu ya nini? Ya ubora. Tunaendelea na kichwa cha somo kinachosema tumeitwa ili jina la Bwana Yesu liheshimiwe. Tupo kwenye utangulizi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na andiko tunalosimamia ni Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro kwa watu wote, sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10, ambapo anasema kwamba sisi ni mzao mteule. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema sisi ni mzao mteule. Anasema tena, Bwana Yesu atusaidie sana. Tumesema sisi ni mzao mteule, alafu ukuhani wa kifalme, alafu taifa takatifu, alafu Watu wa miliki ya Mungu ili Amen. Kuna hela sema mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita, sawa, mtoke gizani mwingie katika nuru yake ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilijaribu kutafuta ili andiko kwa Biblia ya Kiingereza, Amplified Bible Version. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inasema hivi, but you are a chosen nation, a royal priesthood, a consecrated nation, a special people for God's own possession, so that you may proclaim the excellencies. Ambapo kwenye excellencies akaweka mabano, akasema the wonderful, kwenye hii excellencies asema the wonderful deeds and virtues and perfection of him who called you out of darkness into his marvelous light. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa najaribu kutafakari hili andiko aliposema kwamba mpate kuzitangaza fadhili zake. Biblia ya Kiingereza imesema so that you may proclaim the excellencies. Anaposema fadhili zake ametumia neno excellence. Excellence maana yake ni ubora wa hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo excellence akajaribu kuipanua kwa upana wake. Neno la kwanza aliyosema kwamba wonderful deeds, his wonderful deeds, matendo yake ya ajabu. Kwa unaposema upate kuzitangaza fadhili zake, hizo fadhili kwa Kiingereza amesema neno excellence, ambapo excellence maana yake ya kwanza amesema wonderful deeds, matendo makuu, matendo ya kwake ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu kwenye hiyo excellencies amesema kwamba his virtues. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa virtues sijui niwekeje kwa Kiswahili, lakini kama kwamba ile moral excellence, moral excellence ni kama yale maadili ya ubora wa Mungu. Maadili ya ubora wa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wakati mwingine anajaribu kuelezea kwamba ule ubora wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu kitu kingine cha tatu, his perfection. Kwenye hilo neno fadhili kuna vitu vitatu: wonderful deeds, virtues, perfection. Perfection manake ni ule usahihi. Sio kama nasema perfect. Manake nini? Uo ukamilifu. Yes, asante. Ukamilifu wa nani? Bwana Yesu. His perfection. Kwa hiyo anaposema kwamba tuzitangaze fadhili za Bwana, anataka tutangaze ule ukamilifu wa nani? Wa Mungu. Tutangaze yale matendo makuu ya nani? Ya Mungu. Na tutangaze ule ubora wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwambie rafiki yako, mgeukie tu rafiki yako. Mwambie kwamba umejua kwa nini Mungu alikuita? Umejua kwa nini Mungu alikuita? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwani kwa sababu tumekuwa wakati mwingine tukiangalia kwamba tumeitwa ili tupate baraka, na ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuokolewe, na ni kweli, na ndivyo ilivyo. Na hakuna aliyejiita yeye kwa nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja aliitwa na Mungu mwenyewe. Yesu mwenyewe analithibitisha hilo kwamba hakuna awezaye kuja kwake asipovutwa na Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuendelee sasa na somo letu. Kama sasa tumeitwa, haleluya watumishi wa Bwana. Kama vile sasa tumeitwa, ni kwa maana nyingine kwamba ni tumeteuliwa na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumeteuliwa na Mungu katika watu wengi, ili baada ya uteuzi huo tuweze sasa kuja kuzitangaza hivi vitu ambavyo Mungu anavitaka. Na tutaangalia mbele kwa upana wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tunaposema kuteuliwa ni kama kitendo cha mtu kumchagua mtu mwenye, kuchaguliwa na mtu mwenye mamlaka kwa ajili ya kazi maalum. Ndio maana ya kuteuliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio tunajua kwamba kuna uchaguzi, si ndivyo? Na kuna teuzi. Si ndivyo watumishi wa Bwana? Kuna uchaguzi na kuna nini? Mara nyingi tunasema kwamba this 2025 tutakuwa na uchaguzi, si ndivyo watumishi wa Bwana? Ambapo na kila mmoja ameshapata kadi yake ya nini?
Mpiga kura. Wengine wanakiita kichinjio, sijui mnaenda kumchinja nani. Umeona kwamba lakini pale una wewe kupitia wingi wa kura ndipo mtu atafanya nini? Atachaguliwa. Lakini tukija kwenye eneo la kuteua, kwa mfano uteuzi ambao unaofanya rais, uteuzi anaofanya rais ni kulingana na matakwa yake mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio kwa jinsi ambavyo ninyi mmependa. Sawa sawa. Na ndio maana leo unaweza ukamwangalia mtu ana sura ya ajabu, ana vitu vya ajabu kwa upande wa Mungu, lakini unasikia mtu anaimba vizuri sana. Mpaka unasema watu wengine wanasema jamani, yule sura. Hapo nyewe watu mna maneno ya ajabu, watumishi wa Bwana, Mungu awarehemu sana. Unasikia jamani, huwezi amini kama ile sura inatoka, ile sauti inatoka kwenye ile sura. Wewe ndiye uliyemuumba. Kwa hiyo wewe ulitaka kwa sababu ana sura ile awe na sauti ya ajabu. Mkaombe rehema watumishi wa Bwana, tuombe rehema kabisa, Mungu atusamehe. Eti rafiki yangu Angel. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani Mungu mwenyewe ameamua kumchagua yule mtu pasipo kuangalia vitu vingine, lakini akasema sasa mimi nimeteua kwamba huyu mtu awe na sauti ya namna hii. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio tunaposema maana kuteua ni hiyo kwamba mtu anachaguliwa na mtu mwenye mamlaka. Mimi ninachaguliwa na mwenye mamlaka ili niweze kutimiza matakwa ya yule mwenye mamlaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Wangapi tunaelewana? Kwa sasa tulivyochaguliwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipochaguliwa, tukija kwenye hii hapa sasa, turudi kwenye mstari wetu wa kusimamia huu wa waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10, anaposema kwamba sisi ni mzao mteule. Ndio nikatoa hilo neno la mteule, kuteuliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumeteuliwa kwa ajili ya kazi maalum ya Mungu. Nilipokuwa nikijaribu kutafakari, nikaja kujifunza kitu kimoja, kwamba Mungu anateua mtu yeyote, aidha kwa udhihirisho wa mazuri au kwa udhihirisho wa mabaya, ili atukuzwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Na tutaangalia maandiko kwamba Mungu wakati mwingine anajifunua na anatuteua. Akituteua ili ajidhihirishe, anaweza akajidhihirisha kwetu kwa mazuri au kwa namna nzuri au kwa namna nyingine ambayo sio nzuri, lakini yote hayo, kitu kikubwa kinachotafutwa pale, jina lake lifanye nini? Litukuzwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusome Warumi sura ya 9. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusome Warumi ile sura ya 9. Nitaanza ule mstari wa 17 ambapo tunaangalia hapa kuna watu ambao Mungu aliwateua ili aliviita kama vyombo vya aina mbili. Kuna vyombo vya ghadhabu, Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vyombo vya rehema. Lakini yeye mwenyewe ndio aliyeamua kwamba kimoja kiwe chombo cha ghadhabu, kingine kiwe chombo cha nini? Cha rehema. Na vyote hivyo, angalia kwa nini alifanya viwe hivyo. Tuangalie mstari wa uangalie ule mstari kwanza wa 17. Wewe unaweza ukasoma kuanzia mwanzoni ili kwanza uweze kupata maana kamili, lakini mimi nitaomba nianzie ule mstari wa 17. Anaposema, kwa maana maandiko yasema juu ya Farao. Kwa maana maandiko yasema juu ya Farao ya kwamba nilikusimamisha kwa kusudi hili, ili nionyeshe nguvu zangu kwako, jina langu likatangazwe katika nchi yote. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema kwamba, naomba nirudie tena, kwa maana maandiko yasema juu ya Farao ya kwamba nilikusimamisha kwa kusudi hili, ili nionyeshe nguvu zangu kwako, jina langu likatangazwe katika nchi yote. Naomba turuke hapo twende mstari wa 22. Anasema, ni nini basi?
Ikiwa Mungu kwa kutaka kuonyesha ghadhabu yake, kwa kutaka kuonyesha ghadhabu yake na kuudhihirisha uweza wake, kuudhihirisha uweza kwa uvumilivu mwingi alichukuliana na vile vyombo vya ghadhabu vilivyokuwa karibu kuharibiwa. Halafu mstari wa 23 sasa anasema tena, ili audhihirishe wingi wa utukufu wake katika vile vyombo vya rehema alivyovitengeneza tangu zamani vipate utukufu, ndiyo sisi aliyotuita, si watu wa Wayahudi tu, ila na watu wa mataifa pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilitaka tuangalie kwamba Mungu kwa mapenzi yake mwenyewe, kwa mapenzi yake mwenyewe amevitengeneza vyombo vimoja vya ghadhabu ili audhihirishe ukuu wake na uweza wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Audhihirishe ukuu wake na uweza. Lakini pia ametengeneza vyombo vingine akavita vyombo vya rehema ili audhihirishe utukufu wake. Na tunamshukuru Mungu, sisi tupo kwenye lile kundi la vyombo vya rehema. Mshangilie Bwana Yesu kwa neema hiyo. Au kuna mtu hayupo kwenye kile chombo, hayupo miongoni mwa vyombo vya rehema hapa? Kama haupo kwenye hivyo vyombo na nafsi yako na kushuhudia hivyo, nikutie moyo tu kwamba siku ya leo usiondoke kabla hujatubu. Yesu akurudie tena. Yesu akutengeneze tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba sisi tulio vyombo, sisi ambao tumeitwa, tunajulikana kwa Mungu kama vyombo vya rehema, ili Mungu audhihirishe utukufu wake kupitia sisi. Lakini pia kuna vile vyombo vya ghadhabu, anavyoviita vyombo vya ghadhabu alivyovichagua pia ili aweze kuudhihirisha ukuu wake na uweza wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ukijaribu kusoma kwa habari za Farao, nilikuwa najaribu kutafakari ile Kutoka sura ya 5. Kutoka sura ya 5 utaona pale ambapo ukianza tu yule mstari wa kwanza utaona jinsi ambavyo Musa na Haruni wanamwendea Farao. Musa na Haruni wanamwendea Farao. Farao ili awape ruhusa wana wa Israeli, kwa sababu Mungu alisikia mateso ya wana wa Israeli. Alikisikia kilio cha wana wa Israeli. Bwana Yesu atusaidie sana. Halafu Musa na Haruni wanaenda kumwambia Farao kwamba Bwana anasema hivi, wape watu wangu ruhusa wakanifanye nini? Wakaniabudu, wakanitolee dhabihu. Unajua Farao alichokijibu? Anasema kwamba huyo Bwana ni nani? Huyo Bwana hata niwape watu. Hebu jaribu kusoma hii sura ya 5. Huyu jamaa alikuwa na ujasiri sana. Mpaka nikaogopa. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu jamaa alikuwa na ujasiri wa ajabu sana. Akasema hivi, mstari tu ule ule wa pili, anasema hivi, sura ya 5 ile Kutoka. Anasema Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikie sauti yake? Hebu unasikia hilo neno? Hata nisikie sauti na kuwapa Israeli. Anasema na kuwapa Israeli ruhusa waende zao. Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Umesikia hayo majibu aliyoyatoa huyo jamaa? Lakini ukiendelea kusoma maandiko anasema kwamba Mungu akamwambia Musa kwamba nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Na lengo la kufanya moyo wa Farao kuwa mgumu ili kwamba Mungu wa Israeli adhirike, waweze kumjua wa Misri kwamba Mungu wa Israeli ni mwenye nguvu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hata kila alichokuwa, hata kwenye upande wa vyombo vingine ambavyo Mungu ameamua kuviteua ni kwa ajili ya kudhihirisha ukuu na uweza wake. Watumishi wa Bwana, bado tupo kwenye utangulizi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo sasa inabidi tujue kwamba kama tumeteuliwa, tumeitwa kwa neema. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumeitwa kwa nini? Kwa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaenda huko Kwenye tukaangalia kwa undani kwamba kigezo ambacho Mungu alipelekea kutuita sisi, tujiulize swali kwamba kwa nini, tuangalie sasa kwa upana wake kidogo kwamba kwa nini Mungu ameamua kuwateua watu kutembea nao kizazi hadi kizazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani kwa nini Mungu anaamua sasa kuweza kuteua baadhi ya watu ili aweze kutembea nao kizazi hadi kizazi? Bwana Yesu atusaidie sana. Ya kwanza, ili fadhili zake na uweza wake na ukuu wake uzidi kutambulika kizazi hadi kizazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Uweza wake, fadhili zake Mungu anataka zizidi kutambulikana kizazi hadi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pia kitu kingine, kujipatia sifa dhidi ya miungu mingine. Kujipatia sifa dhidi ya miungu mingine, dhidi ya miungu mingine, dhidi ya miungu mingine. Bwana Yesu atusaidie, na tutakaa hapo kidogo kwenye hilo eneo kwamba Mungu anapoamua kutembea na watu, Mungu anapoamua kutembea na sisi, Mungu alipotuokoa, Mungu alipotukomboa, moja ya sababu muhimu sana ambazo Mungu anataka azidhihirishe kwetu ni ili kwamba waweze miungu mingine iweze kujua kwamba yeye ndiye Mungu. Yeye ndiye, yeye ndiye. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuanze kwanza na ile Wakorinto wa kwanza sura ya 8. Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 5 na wa 6. Biblia anasema kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu, anasema, naomba nirudie mstari wa 5, anasema kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tena tuangalie ile Isaya sura ya 43 kuanzia ule mstari wa 10. Biblia inasema, ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hata kuwapo mwingine. Mimi naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonesha, na hapakuwa Mungu wa kigeni kati yenu. Kwa sababu hiyo ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, nami ni Mungu. Naam, tangu siku ya leo mimi ndiye, wala hakuna awezaye kuokoa katika mkono wangu. Mimi nitatenda kazi, naye ni nani awezaye kuizuia? Mstari wa 15 nitaruka. Anasema mstari wa 15 anasema kwamba mimi ni Bwana mtakatifu wenu, muumba wa Israeli, mfalme wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona Mungu anavyojitambulisha. Lakini pia mtumishi wa Mungu Paulo anawaambia Wakorinto kwamba kuna mabwana, kuna waitwao mabwana wengi mbinguni na duniani. Lakini pia kuna watu waitwao miungu mbinguni na duniani. Lakini sisi tunajua Mungu yupo mmoja na Bwana mmoja, Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivi unaweza kujiuliza kwamba kwa nini Mungu anaheshimu sana kutambulikana kwamba yeye ndiye Mungu? Tangu asili Mungu alipomuumba mwanadamu kwenye bustani ya Eden, alimpa kitu kimoja kikubwa. Kwanza alimuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Lengo ni kuja kutawala na kumiliki. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama alimuumba mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake, akampa kutawala na kumiliki, hiyo inamaanisha kwamba Mungu yeye mwenyewe ndio wa kwanza kutawala na kumiliki. Akasema amwambukize mwanadamu ambaye ni mimi na wewe hiyo sehemu ya kutawala na kufanya nini? Na kumiliki. Lakini yeye ndio mtawala mkuu na yeye ndio mmiliki mkuu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa adui anachokifanya ni kutaka kuondoa ile thamani ya Mungu kwenye maisha yetu, na ubaya zaidi hata kwa watu ambao tayari wamemwamini Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukijaribu kutafakari hapa Mungu anapojitambulisha kwa wana wa Israeli, anasema yeye ndiye Bwana Mungu, hakuna Mungu mwingine ila yeye. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikawa najaribu kutafakari huu mstari wa 12 katika hii Isaya sura ya 43. Hebu naomba tuirudie kuisoma. Anasema, nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonyesha, na hapakuwa Mungu wa kigeni kati yenu. Kwa sababu hiyo ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, nami ni Mungu. Anasema hapakuwa na Mungu wa kigeni kati yenu. Mungu anasema cha kwanza ametangaza habari, cha pili amefanya nini? Ameokoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na anasema kwamba alipotangaza habari, alipoponya, alipookoa, katikati yenu hapakuwa na Mungu wa kigeni. Hapakuwa na Mungu, hapakuwa na Mungu mwingine. Ili msije mkasema yamkini ni huyu Mungu mwingine aliyeniponya, yamkini ni huyu Mungu mwingine aliyeniokoa. Nikawa na tafakari kwamba kwa nini Mungu alimwambia kwanza Ibrahim atoke kwenye nyumba ya baba yake na jamaa zake, atengwe aende kwenye nchi ambayo Mungu atamwelekeza. Nyumba ya baba yake na ndugu zake walikuwa ni watu wanaoabudu miungu. Mungu alikuwa na uwezo wa kusema azungumze na atembee na Ibrahimu katika nyumba ile ile. Lakini kuna wakati ambapo unaweza kukuta Ibrahimu kama angekuwa anamwabudu Mungu na pia akawa anaibudu hii miungu ambayo inamzunguka, ingeweza ikampa wakati mwingine ingekuwa ni nusu kumwamini Mungu. Akajikuta kwamba yamkini huu Mungu mwingine ndio ambao umefanya nini? Umenisaidia. Sasa Mungu kuliona akasema hapana, Ibrahimu toka katika nyumba ya jamaa zako, toka katika nyumba ya baba yako, uende mpaka nje ambayo utafanya nini? Nitakuonesha. Na huko nitaenda kukubariki na uzao wako nitaufanya kama mchanga, na baraka zingine nyingi Mungu anazungumza. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hata katika hii Isaya sura ya 43 mstari wa 12 anasema hivi, tazama nimeokoa na nimeonesha, na hapakuwa Mungu miungu mingine ya kigeni kati yenu. Nilipokuwa nikiponya, nilipokuwa nikiokoa. Muulize rafiki yako, hauna miungu ya kigeni wewe? Hauna miungu ya kigeni wewe? Bwana Yesu atusaidie sana. Siku moja nilipokuwa kijijini, kuna katoto kadogo, sasa wamama wanafahamu katoto kamezaliwa bado kadogo. Wana wazazi unakuta anasema hakikisha unampeleka kwa bibi yake. Sasa unasema hakikisha unampeleka kwa bibi yake. Sasa unakuta anatengeneza mara nyingi vile vitambaa ni vyeusi, sio kuona kitambaa cheupe kinachofungwa kwa mtoto. Mbona mnaniangalia kwa jicho la nanili au mnavyo hapa? Ngoja ni unakuta wanasema wanakafunga katoto. Anasema hii ni kinga mwanangu. Hata kama unasali Mungu anakulinda na wewe inabidi ujilinde. Mungu nani kakwambia wewe unataka kujilinda? Bwana Yesu atusaidie sana. Wengine kama sio mkononi, hapa mkononi itakuwa shida ya tofauti. Wanakafunga katoto kiunoni. Ukikanyanyua katoto katoto kikanyanyua nguo ikipanda. Sema jamani, haya ni urembo, mtoto mdogo ameshaanza kujua urembo. Kwambia hapana, hii ni kinga. Bwana Yesu atusaidie sana.
Miungu ya kigeni tumeikaribisha pasipo kujua, na unakuta unaanza kuiamini. Tunajikuta tunaanza kufanya nini? Kuiamini. Hata kumwamini Mungu katika ule uhalisia 100%, kumwamini Mungu katika 100% unapungua. Mgeukie jirani yako, mwambie hiyo ilishawahi kukupata? Sema tu ukweli, ilishawahi kukupata? Anasemaje? Anakana. Imempata eh? Bwana Yesu atusaidie sana. Ukweli ni kwamba yani nilipokuwa nikijaribu kutafuta, Roho Mtakatifu akaanza kunifundisha hiki kitu kwamba unajua watumishi wa Mungu wengine tupo kanisani humu kabisa, lakini kuna vitu ambavyo tunaanza kuviamini kama miungu mingine na kuanza kushusha ile hadhi ya Mungu wa mbinguni aliyetukomboa. Anawaambia hivi kwamba tazama, nilipokuwa nikiwaponya, nilipokuwa nikitangaza habari, nilipokuwa nikiwaonyesha, hakukuwa na Mungu wa kigeni kati yenu. Kwa maana hiyo sasa mimi ni Mungu. Kama niliweza kuwaponya haya, sasa kama kuna Mungu mwingine wa kigeni asimame sasa muweze kumdhihirisha kama ndiye aliyewaponya. Kama kuna Mungu mwingine wa kigeni aliyewaokoa, muweze kumleta sasa, muweze kuonesha kama ni yeye aliyewaokoa. Lakini nilisubiri hakuna Mungu wa kigeni kati yenu, ndipo nikaja kuwaokoa ili niweze kuzitangaza kupitia ninyi uweza wangu na fahari zangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hatujatoka kwenye somo letu kwamba tumeitwa ili jina la Bwana Yesu Kristo liheshimiwe. Tukumbuke hicho kitu, watumishi wa Bwana, kwamba tumeitwa ili jina la Kristo Yesu lifanye nini? Liheshimiwe. Kwa hiyo Mungu anataka tuweze kulijua hilo kwamba siku zote heshima ya Mungu haitakiwi kuchanganywa na miungu mingine iwayo yoyote. Yaani Mungu anataka atambulikane yeye kama yeye. Mungu anataka ajulikane yeye kama yeye. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wanaamini mafuta humu ndani. Mbona mnaniangalia kwa hasira sasa? Bwana Yesu atusaidie sana. Si kuna watu tunaamini mafuta? Si kuna chumvi jamani? Si mnaziamini? Mwingine rafiki yangu huko amesema kwa herufi kubwa kwamba ndio. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Unajua tumekaribisha miungu ya kigeni pasipo kujua na tukaiamini. Na pale Mungu alipotupima akaja kuona kwamba mwanangu huyu amesahau kwamba kwa nini nilimuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kwa nini Mungu alituita. Maandiko yanasema hivi, hii ambayo tumeanza nayo, anaposema kwamba ili mpate kuzitangaza fadhili zake, yeye aliyewaita mtoke wapi? Mtoke wapi? Na muweze kuingia katika nuru yake. Mungu yeye alituita kutoka hatua huku kwenda hatua, alituita tutoke gizani. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu hakutaka kuudhirisha uweza wake kwetu tukiwa bado tupo gizani. Mungu hakutaka kuudhirisha uweza wake kwa Ibrahimu akiwa bado yupo kwenye miungu ya baba yake na mama yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Akamuita akatoka kwanza. Na ndio maana hata Mungu alipotuita, alipotutoa katika ufalme wa giza, Bwana Yesu atusaidie sana. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 14 anasemaje? Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 14, Biblia inasema hivi: naye alituokoa na nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Yeye alituokoa na nguvu za giza. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndiyo maana maandiko yanasema hakuna awezaye kuja kwa Yesu bila kuvutwa na Baba. Hakuna awezaye kuja kwa Yesu asipovutwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu wanaposema kwamba jamani, hebu tuombee neema ya wokovu iweze kuwafikia watu, ni kweli kabisa tunahitaji kuombea watu neema ya wokovu iweze kuwafikia, kwa sababu hawezi kuja kwa nguvu zake mwenyewe. Mara nyingi lazima Mungu ahusike, sio mwenyewe, lazima Mungu ahusike 100% kumvuta yule mtu. Kwa nini? Kwa sababu yule mtu yupo kwenye nguvu za giza, na nguvu za giza hauwezi ukazishinda kwa nguvu zako mwenyewe. Hivyo sasa lazima nguvu ya Mungu iweze kumvuta yule mtu. Na Wakolosai anasema kwamba naye alituita kutoka kwenye nguvu za nini? Alitutoa kwenye nguvu za giza akatuleta kwenye ufalme wa mwana wa pendo. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, watumishi wa Bwana. Sasa ametumia nguvu nyingi sana kukuvuta kwenye nguvu za giza, kutoka kwenye zile nguvu za giza. Ametumia nguvu nyingi sana kukutoa kwenye zile nguvu za giza, lakini bado kuna ile miungu mingine ya asili ambayo bado umeikumbatia. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua watumishi wa Bwana, nilikuwa najaribu kutafakari kwamba kwa nini wakati mwingine watumishi ambao tupo kanisani, maisha yetu kwa kweli ni ya kawaida sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani maisha yetu ni ya kawaida sana. Nilipokuwa nikitafakari hii hapa waraka wa Petro kwa watu wote, anaposema ili mpate kuzitangaza fadhili zake, so that you may proclaim his excellencies. Na excellencies akaja Amplified Bible ikasema kwamba his wonderful deeds, matendo yake makuu, matendo yake ya ajabu. Yaani Mungu lengo lake kwenye hizi fadhili zake tuweze kutangaza matendo yake makuu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pia Mungu kwenye hii hapa kwenye hizi fadhili zake, so that he may proclaim his what? His virtues. Ule uadilifu wake wa juu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pili aweze kuproclaim his perfection, ule utimilifu wake. Si ndio watumishi wa Bwana? Ni ukamilifu, eh? Ukamilifu wa Mungu, perfection, ukamilifu wa nani? Kwa hiyo Mungu anataka kupitia sisi matendo makuu yaonekane, kupitia sisi ukamilifu wake uonekane, kupitia sisi ule uadilifu wake uonekane. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa anapokuja kuangalia kwamba je, matendo makuu kwa wana wa Mungu ambao niliwaokoa yako wapi? Matendo makuu au uweza wangu ambao nitamani kuonesha kwa wana wa Mungu uko wapi? Lakini sasa je, shida ni kwa Mungu au ni shida kwa wale watu wana wa Mungu aliowaita? Bwana Yesu atusaidie sana. Unakuja kugundua kwamba shida ipo kwa wale wana wa Mungu aliofanya nini? Aliowaita. Lakini mpango wa Mungu kabisa ni ili jina la Yesu Kristo liweze kuheshimiwa kupitia sisi ambao tumeokolewa. Jina la Kristo liweze kuheshimiwa kupitia sisi ambao Yesu ametuokoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kuna wakati Mungu anaamua kukaa pembeni, anaangalia sasa, hebu ngoja niangalie huyu mtu atakavyoenda. Majaribu lazima yapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Majaribu lazima yawepo. Na lengo la majaribu pia ni kwa ajili ya kupima, je, unamwamini namna gani Mungu wako? Je, unatumaini gani na Mungu wako? Je, umesimama vipi na Mungu wako? Bwana Yesu atusaidie sana. Ndipo pale sasa unakuta mtu amepigwa huku, amepigwa huku, amepigwa huku, amepigwa huku. Bwana Yesu atusaidie. Unaona mwisho wa siku anafanya nini? Anasema, nimejaribu, imeshindikana. Bora nitafute njia mbadala. Maandiko yametuambia kwamba tazama, nilionyesha, niliokoa na hapakuwa na Mungu wa kigeni kati yenu. Hivyo sasa mimi ni Mungu. Watu tunachukulia kitu cha kawaida tu Mungu kujitambulisha kwamba yeye ni Mungu. Hakuna heshima ambayo Mungu anaitaka kama watu waweze kujua kwamba yeye ni Mungu. Hakuna kitu ambacho Mungu anakiheshimu kama pale utakaposimama kwamba yeye ni Mungu, hakuna Mungu mwingine. We take it easy. Tunachukulia tu kawaida, lakini Mungu anaheshimu sana hicho kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Jamani, tuchukulie tu mfano wa kawaida. Sinaweza tukakutana na watu wanabishana kwa habari ya Mungu wetu, halafu tukakaa kimya. Ni mara ngapi? Yaani tunashindwa hata kumtetea Mungu wetu. Kuambia kwamba Yesu Hapana, Yesu anaweza. Wewe unasema sijui ni Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu. Yeye ndio wa kuheshimiwa peke yake. Mara nyingi wakati mwingine tunasema kwamba tunakaa kimya. Lakini lengo kubwa ambalo Mungu ametuokoa akatufanya vyombo vya rehema ni ili aweze kudhihirisha rehema zake kupitia sisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na tunapomtambulisha Mungu, Mungu huwa ni mwaminifu sana kwetu. Mungu huwa ni mwaminifu sana kwetu. Tu watumishi wa Mungu, si ndio watumishi wa Bwana? Tu watumishi wa Mungu, si ndio watumishi wa Bwana? Naona muda wangu umekimbia. Na kama watumishi wa Mungu, kama watumishi wa Mungu, Mungu anaheshimu sana sisi kuanza kuonesha heshima ya Mungu wetu, kuanzia kwetu sisi ndani, lakini pia hata kwa watu wanaotuzunguka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwanza kwetu ndani na kwa watu wanaofanya nini? Wanaotuzunguka. Na Mungu akitupa neema tutakuja kuangalia kwa upana wake yamkini Jumapili inayofuata. Kwa maana kwamba watumishi au watu ambao Mungu ametuita, kuna ili eneo ambalo kwa kweli Kristo Yesu ametukanwa badala ya kuheshimiwa. Kristo Yesu badala ya kuheshimiwa, watu wameona kama vile hana thamani. Na sio kwamba hana thamani, ni kwa sababu ya yale wanayoyaona kwako, yale wanayoyasikia kwako, yale unayoyadhihirisha kwao. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini lengo la Kristo Yesu kutukomboa, lengo la Kristo Yesu kutukomboa ni kweli alitununua kwa damu ya thamani sana. Alitununua kwa gharama kubwa sana sana. Alitununua kwa gharama kubwa sana. Na gharama hiyo ya Yesu sio kwamba tu kwamba tumepokea neema ya Mungu bure. Hapana, hatukupokea neema ya Mungu bure kama vile ile Wakorinto wa pili sura ya 6, ule mstari tu ule ule wa kwanza anajaribu kuzungumza hicho kitu kwamba hatukupokea neema ya Mungu bure. Lakini pia anaendelea kusema kwamba tuangalie utumishi wetu usije ukalaumiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi watumishi wa Mungu. Wangapi ni watumishi wa umma hapa? Basi naona kuna madam hapa. Wangapi ni watumishi wa kampuni binafsi? Wangapi ni watumishi wa taasisi binafsi? Aya. Anasema kwamba utumishi wetu, hebu tumalizie hapa. Naona muda wangu umekimbia. Hii Wakorinto wa pili sura ya 6 anasema hivi. Nitaishia mstari wa 3. Anasema, nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure, kwa maana asema, kwa wakati uliokubalika nalikusikia, na katika siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndiyo sasa, tazama siku ya wokovu ndiyo sasa. Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Napendaga sana mimi nipo kwenye eneo la afya. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaonaga jinsi ambavyo private hospitals, hospitali za private ambazo zinakuaga ziko serious sana kuhakikisha kwamba watendaji kazi wanawajali, customer care ni nzuri, wanawasikiliza wagonjwa vizuri. Yaani ukienda hospitali ya private afu ukuta nesi anafanya mambo ya ajabu ajabu, au daktari anamjibu vitu vya ajabu ajabu mgonjwa. I say eti si unaelewa eh? Yaani huyo mtu kibarua chake kinaota yes. Kwa nini? Kwa sababu utumishi wake umelaumiwa. Utumishi wake ukilaumiwa, sio yeye tu analaumiwa, taasisi nzima inafanya nini? Taasisi nzima inafanya nini? Sasa tukija kwenye upande wa utumishi wa Mungu, tupo kwenye taasisi ya Mungu, tupo kwenye idara ya Mungu. Kama utumishi wetu unalaumiwa, nani analaumiwa? Kama utumishi wetu unadharauliwa, nani anadharauliwa? Kama hakuna heshima kwenye utumishi wetu, nani anayeshushiwa heshima? Yesu wetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunasema kwamba tusiwe kwazo kwa la namna yoyo.
Ili utumishi wetu usifanye nini? Usilaumiwe. Kwa hiyo hebu tukumbuke katika utangulizi huu kwamba na tutakuja tutaangalia vipengele kadha wa kadha kwenye hili eneo la kumheshimisha Mungu au kuliheshimisha jina la Kristo. Lakini hebu tuangalie, tutafakari kwenye hilo eneo kwamba tu wana wa Mungu, na kuna baadhi ya vitu kwetu tumeshindwa kuvipokea kwa sababu Mungu ameona bado kama vile tuko watoto wadogo, tumeshindwa kumheshimisha Mungu. Bwana Yesu tusaidie sana. Bwana Yesu tusaidie sana. Kwa matendo yetu, kwa mawazo yetu, kwa mwenendo wetu, kwa vitu vingi sana. Bwana Yesu tusaidie sana. Tumeshindwa kumheshimisha nani? Mungu. Na Mungu atusaidie. Nilipokuwa nikijaribu kujipima kwenye hili neno, kasema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Kwa sababu kuna wakati ukijipima unaona kabisa kuna mahali nimepungua, kuna mahali nimepungua, kuna mahali nimepungua. Roho Mtakatifu anza kunitengeneza sasa. Roho Mtakatifu hebu nitengeneze sasa. Niwe katika ile sura ambayo unaitaka wewe. Niwe kwenye ile sura ambayo unaitaka wewe. Niwe kwenye ule mtazamo ambao unautaka wewe. Niwe kwenye ule mwenendo ambao unautaka. Kwa nini? Kwa sababu ili jina lako Bwana lizidi kuheshimiwa. Na ukweli ni kwamba Kristo Yesu akiheshimiwa. Nilikuwa na tafakari ile Samueli wa kwanza mapema sasa, kama sio sura ya 3 pale, ambapo Eli anaambiwa na yule nabii mtu wa Mungu aliyeenda kumpa taarifa na kuhani Eli baada ya watoto wake kufanya mambo ya ajabu sana kwenye madhabihu ya Bwana. Mungu anasema kwamba kwa kweli nilisema kwamba nyumba ya baba yako ndiyo itakayokuwa makuhani milele, lakini hili neno likae mbali nami, kwa maana yule atakaye niheshimu nitamheshimu, yule atakaye nidharau nitamuona kama si kitu. Uone Mungu anavyoheshimu kuheshimiwa. Tukimheshimu Mungu, Mungu atatuheshimu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukiliheshimu jina la Kristo, Yesu atatuheshimisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningetoa ushuhuda lakini kwa sababu ya muda naomba niishie hapa. Tutaendelea Jumapili ambayo inafuata. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa neema yako na fadhili zako. Heshima na utukufu na nguvu ni vyako, e Bwana. Mamlaka na uweza na nguvu ni vya kwako. Nanyenyekea mikononi mwako Kristo nikisema asante kwa neema hii. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako. Naomba uendelee kunifundisha Bwana, na utuendelee kutufundisha kama kanisa lako, kuijua ile heshima yako na thamani yako kwenye maisha yetu, kwa ajili tu ya utukufu wa jina lako, e Bwana. Naomba tuongoze hata katika ratiba zingine kwa ajili ya utukufu wako. Asante Bwana kwa ajili ya watoto wako na fahamu zao. Naomba nikishukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mbarikiwe sana na Bwana.